Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu bayana al-Imam Al-Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayana kwa tarehe 18 Dhulqa'da 1446 Hijria, sawasawa na tarehe 16 mwezi wa 5 2025. Bayana kwa inwani: ukumbusho kwa viongozi wa Waarabu katika dakika zao za mwisho na fursa ya mwisho katika kikao cha Waarabu kinachokuja huko Iraq, ili wapate kuogopa adhabu chungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu itakaowajia mataifa na kumfanya Khalifa Mwenyezi Mungu kuwa juu ya walimwengu, hata kama wenye kiburi watamchukia Khalifa Mwenyezi Mungu na hali wanafedheheka. Hakika Mwenyezi Mungu atatimiza makusudio yake, lakini watu wengi hawajui. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya viongozi wanaume wa Waarabu kama vile Abu Jibril. Mwenyezi Mungu anamtosha na yeye ndiye mlinzi bora zaidi, alivyorudisha vita kwenye mkondo wake sahihi baada ya kuwa baina ya Waislamu. Mungu amsamehe yaliyopita. Hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Ametakasika ambaye mkononi mwake zimo nyoyo za waja wake. Sikumpenda hapo awali kwa sababu vita vilikuwa baina ya Waislamu, lakini baada ya kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na khalifa wake juu ya ulimwengu Imam Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani, Abu Jibril alirudisha mkondo wa vita kwenye njia yake sahihi dhidi ya Marekani na Israeli, sio tena kati ya Muislamu na Muislamu mwingine. Na Mwenyezi Mungu amsamehe yaliyopita. Hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa ulimwengu wote kwamba Abdul Malik Badruddin Al-Arabi Al-Yamani amekuwa kiongozi kipenzi zaidi kwenye moyo wa Mahdi anayesubiriwa Nasser Muhammad Al-Yamani, bali akawa miongoni mwa walioheshimiwa mbele ya Mwenyezi Mungu na khalifa wake, na akapata ushindi mkubwa duniani na akhera. Basi ni nani miongoni mwa viongozi wa Arabu na Waislamu atakayejiokoa nafsi yake na watu wake na kufuata mfano wa shujaa Abu Jibril? Mwenyezi Mungu anamtosha na yeye ndiye msimamizi bora wa mambo na kupata ushindi mkubwa. Na Mwenyezi Mungu atamzidisha utukufu wake juu ya utukufu wake. Haya ni kwa anayeitikia wito wa Mwenyezi Mungu na khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya walimwengu Imam Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani. Haki itokayo kwa Mola wako mlezi, basi abashiriwe heshima kubwa na ufalme mkubwa duniani na akhera, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola mlezi wa walimwengu wote. Tunaendelea kumnasihi Abu Jibril aitakase nguo yake kutokana na uchafu wa yale wanayoyafanya baadhi ya wasimamizi wanaohesabiwa kuwa miongoni mwa wafuasi wa Ansarullah, kwani wanapora fedha za watu kwa dhulma kubwa. Tunamshauri asiogope lawama za wenye kulaumu kwa ajili ya Mungu. Wala usiniambie ewe Abu Jibril, nipe muda mpaka mambo na masharti yatuliwe na ushindi wa Mwenyezi Mungu ukamilike, kwani sisi tuko katika hali ya vita. Kisha khalifa wa Mwenyezi Mungu anakusimamishia juu yako hoja, dalili kutoka katika Qur'ani tukufu, na Mwenyezi Mungu hakuwafanya wapotovu kuwa ni wasaidizi. Na nakukumbusha kwa kauli ya Allah Ta'ala: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina 'aduda. Sadaqa Allahu al-azim. Kwa hivyo kuwa mmoja wa wale ambao hawamdhulumu mtu yoyote, na usitegemee maamuzi ya mduara wako wa ndani, bali uweke macho yaliyofichika kwa wasimamizi Na wengine wanaokutana na watu ili uwafichue kutoka mahali ambapo hawajisikii, ili uitakase nguo yako na uchafu na uwe salama kutokana na dua ya waliodhulumiwa. Hii ndiyo kauli sahihi zaidi na njia iliyoongoka zaidi. Kisha mwingi wa rehma atakufanya kuwa kipenzi katika nyoyo za watu wako, kisha watu wako watakuwa radhi nawe na kukupenda kama khalifa wa Mungu wa walimwengu Imam Mahdi Nasser Muhammad Al'Yamani anavyokupenda. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahum arrahmanu wuddan fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqin wa tundhira bihi qauman luddan wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikzan. Sadaqa Allahu al-azim. Na mtajua kwamba utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na khalifa wake Nasser Muhammad na wale waliomfuata katika zama za mazungumzo kabla ya kuonekana na kutiwa nguvu. Na mujue kwa yakini kwamba mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya walimwengu wote, Imam Mahdi Nasser Muhammad. Mwenyezi Mungu ameifanya habari ya kutumwa kwangu kwa jina langu Nasser Muhammad, na laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo, na najikinga kwa Mwenyezi Mungu nisiwe miongoni mwa wajinga. Badala yake Mungu alinituma nikiwa na hatima iliyomuliwa kimbele katika kitabu kilichoandikwa. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu mjuzi wa ghaibu, na amri ya Mwenyezi Mungu ilikwisha pangwa, na mimi ninajua zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua. Kwa vyovyote vile sitaki kuandika kauli mpya, kwani napenda kuandika taarifa kuhusu Qur'ani kuu kabla ya matokeo, bali nataka niwakumbushe viongozi wa Arabu yale niliyowaita na hali wao bado wako salama, wao na watu wao. Lakini walipokengeuka, Mungu alizifanya nyoyo zao kupotoka kama hali yao ilivyo leo. Tuwaamuru wafuasi wema wa mbele kabisa kueneza kauli hiyo kama ukumbusho kwa wale ambao wako katika dakika zao za mwisho, viongozi wa Kiarabu na Waislamu. Ni udhuru kwa Mola wako mlezi, na huenda wakamcha watapata kwenye kiungo kifuatacho, wakishikamana na tarehe ya kauli wanaoipata kwenye kiungo kifuatacho. Ndugu yenu Khalifa wa Allah juu ya ulimwengu, Al'Imam Al'Mahdi Nasser Muhammad Al'Yamani.